Action, twende.
Ah, tusongee jamani. Action.
Hello, ni siku nyingine tena. Leo ni gift day. Today is one of the beautiful day katika kambi yetu. So ni siku ya kupeana zawadi. This is a secret friend gifts. Tunaenda kupeana siku ya leo. Sasa ataanza leo nishikia maiki. Atampatia zawadi mtu wa siri yake. Sijui ni nani. Twende kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Kalupu, ni msanii wa Shaka Zulu, pia ni msanii wa crew ya Love Studio. Mi mtu wangu asili ni Lasna.
Tuone huo mzigo, tuone mzigo, tuone mzigo.
Lasna.
Mbele, njoo mbele.
Mmoja ni kwamba aje anishikie maiki.
Eh, Kidogo, ingia hivi
Maiki hapo.
Hapo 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 tu.
Piga kelele kwa Lasna.
Ingia ndani kidogo, Lasna aonekane.
Huu mzigo ni taratibu jamani, natoa mmoja mmoja.
Ah, twende.
Hii hapa.
Anaumwa kisukari.
Natoa mmoja mmoja. Natoa mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Yeah. Na Big Bomb. Na mfuko wake. Huyu hapa jamani. Lasna ndio huyu hapa mtu wangu mimi secret jamani, nishamaliza.
Haya. Anayefuata, anayefuata jamani.
Haya wewe. Ule kaa nyuma na nia.
Haya, anayefuata, anayefuata hapo. Haya, Lasna. Weka hapo zawadi pembeni.
Unapewa zawadi unaongea. Twende.
Tuongee.
Zile zile jamani kwamba Maiki tege karibu sana.
Hai. Hapa, neka hapa.
Eh, twende.
Kwa majina naitwa Rasna.
Tuongee huko.
Kama jamani, mmenaribia.
Haya, twende, anza mwanzo.
Ah, twende.
Kwa majina naitwa Rasna, kama mnavyoona kwa shida zangu. Mimi hapa nimempata Kitochi hapa.
Haya.
Mama yangu nachoka mimi.
Haya, Kitochi.
Sogea hivi kidogo.
Haya.
Sogea hivi.
Asogea hivi.
Ah, hiyo leo hiyo.
Mama Kitochi kila hiyo zawadi.
Wewe njoo.
Mimi kakuna.
Hebu njoo bwana.
Hiyo zawadi jamani inapotokea.
Jamani, zawadi. Basi kwa ajili ya Kitochi.
Love, love, upendo.
Jamani, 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 zawadi inapotokea yani ni ndio hivyo, lakini mi niseme tu kwamba amenipenda huyu.
Mwambie asante.
Haya, asante sana, asante.
Usijali, usijali.
Mungu ashakukupa kama hivi.
Anayepatia huyu hapa.
Anayepewa zawadi ndo anafuata.
Anayepewa zawadi.
Ah, anayepewa zawadi ndo anafuata. Twende.
Haya, haina shida.
Haya, twende sasa.
I am Kitochi. Zawadi ambayo mimi nimeokota hapa kwa sababu mimi sio mpenzi wa vitu vyenye sukari ninataka nimwezeshe,
Nani mtu wako anataka tuwape?
Nataka nimwezeshe mtu ambaye anaitwa Lakshmi.
Usimuogope, usimuogope. Tunajua usimuogope.
Haya. Na kuokotesha kwa sababu mimi sio mtu, sio mpenzi wa vitu vya sukari. Kwa hiyo nimeokota naokotesha kwa sababu ya true love.
Asante.
Ehe.
Hai, naitwa Lakshmi.
Hi. Okay.
Natoa zawadi kwa Lusajo.
Oh, welcome for stage. Welcome for stage, Mujende. Welcome, welcome, my friend.
Mimi hapa naongea. Lusajo, utanisamehe kwa hii zawadi.
Mama, mama, mama. Mama. Haya mafuta umepatia. Mafuta hana lakini mafuta.
Unaongea wewe utamtaja mtu wako.
Thank you, thank you Lakshmi.
Okay, na hapo hapo nataja mtu wako.
Asante sana kwa hii zawadi, nimeipenda na ninai appreciate sana.
Yes.
Zawadi yangu inakwenda kutoka kwa mtu mmoja ambaye ana sifa zifuatazo.
Ndio. Ndio.
Ana sifa ya uongozi, ni jasiri, ni mdogo lakini uwezo wake ni mkubwa mno.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zawadi yangu Iko hapa.
Ndio.
Sasa hii zawadi unaweza kushangaa sababu ina utofauti.
Ndio.
Natoa tafsiri.
Ndio.
Ngoja ndio Bopa ndio zawadi. Njoo Bopa. Meneja.
Meneja, come on the stage.
Meneja come.
Meneja njoo.
Come on the stage, meneja.
Jamani.
Tuwe kimya, meneja ongee.
Jamani. Karatasi inamaanisha hivi.
Ndio. Ndio.
Kila kiongozi lazima iwe kumbukumbu kwenye daftari.
Ndio.
Katika kalamu uliyokuwa nayo, kumbukumbu zako lazima uziandike chini.
Ndio.
Blueprint. Una nguvu ya asili.
Ndio.
Haya ni majani ya asili. Sawa. Kwa hicho alichokupa, hicho ulichokuwa nacho ndani ni Mungu kakupa.
Amina.
Usikitumie vibaya. Wasaidie watu. Upo kwa ajili ya watu.
Tuione fungu.
Oa tuone kilichomo ndani yake.
Anaipenda hiyo, mimi najua.
Cha mwisho.
Ndio.
Huyu jamaa anataka kuchimba gesi yote Tanzania. Najua hapa atachimba gesi.
Sawa, tutakupeleka Mtwara meneja.
Asante sana.
Meneja, come on the stage, tuambie zawadi yako ni nini?
Guys, nashukuru sana kwanza kwa zawadi nilopatiwa.
Ndio.
Napenda sana Pepsi. Kwa majina naitwa Bopa, ni meneja wa crew ya Love Studio, ni msanii pia kama wasanii wengine. Pia na mimi nitatoa zawadi. Zawadi yangu itakuwa ya tofauti na ya kipekee kwa watu wote.
Ndio.
Mtu utakayempatia zawadi anaitwa Sweet.
Okay, come on the stage, sweetie.
Nitatoa zawadi. Hem, nishikie kwanza hivi. Hiso sijampa, ananishikia hivi.
Sawa.
Nishikie hivi. Nishikie hivi. Natoa zawadi.
Ndio.
Zawadi ambayo ni ya kipekee sana.
Aga.
Yaani zawadi ambayo ni ujumbe unasema kwamba zawadi yangu kwako. Maneno ya busara yenye umuhimu kwako
Mwenyewe hujui kusoma.
Mwenyewe asome.
Na kama utazingatia yatatumika kama tiba na kukuponya daima ukiishi kwa imani ya bila kutetereka na kuamini wewe unaweza, basi hakuna changamoto itakayoteteresha ndoto ya maisha yako, bali utashinda vikwazo ukitumia uwezo wako wa juu ya ndoto ulionayo na kutumia kitu ulichonacho ndani ya moyo wako.
Mwandiko unamshinda.
Wewe umeandikiwa na nani?
Kaandika mwenyewe. Aga.
Mpe asome mwenyewe.
Anasoma mwenyewe mwandiko wangu huu niliandika na mawazo, nilikuwa sina zawadi ya kutoa. Ahe, anasema ndani ya moyo wako ukakitumia kwa uweledi wa ndani ya nafsi, hakika mafanikio yako yatawekwa katika mstari wa waliofanikiwa na kuwa miongoni mwao. Usije ukasahau, usije uka
Menkwa muhimu. Menkwa ni muhimu jamani.
Nataka nisome mpaka mwisho.
Menkwa ni muhimu.
Nataka nisome mpaka mwisho.
Soma.
Soma mpaka mwisho meneja. Asikubuguzi mtu. Na usitetemeke.
Usije ukasahau, na inapaswa utulivu wa hali ya juu unapokuwa unafanya majambo yako. Hususa unaitumia nguvu, hususa unapokuwa unaitumia nguvu ya ndani, kwa sababu mwili unapaswa kulishwa chakula na nafsi inapaswa kulishwa usubutu, hata roho inapaswa kulishwa imani. Haya maneno akiyatumia itakuwa kama dawa na njia ya mafanikio yake.
Amen. Tumeyapokea.
Alafu pia hiyo ni kama zawadi ndogo, alafu na zawadi kubwa nataka nimpatie.
Bado zawadi zipo.
Zipo nyingi tu.
Aga.
Meneja na
Aha.
Aga.
ndio maana ya meneja ukisikia.
Hii hapa ni shilingi 700.
Ndio.
Nampa hii 700 shika kwanza hivi. Hii ni makato.
Aga.
Makato nataka nimtumie.
Eh?
Nimtumie, unatumia line gani?
Airtel.
Airtel. Na mimi natumia Airtel. Namtumia Airtel Money shilingi 5,000.
Eh?
Hii hapa ni makato.
Sema aga.
Namtumia shilingi 5,000. Simu yangu ipo wapi?
Utamtumia.
Simu yangu tamtumia. Jamani,
Atanitumia jamani.
Utamtumia tajiri.
Atanitumia jamani tajiri.
jamani nitamtumia.
Eh.
Naonekana nitamtumia kwa sababu simu yangu ndiyo kamera kwa siku ya leo.
Mm.
Kwa hiyo nitamtumia hapa alipo, ananidai.
Eh.
Nisipompatia atarudi mbele ya mashabiki, atawaambia kwamba sikumpatia.
Eh. Eh.
Tukimaliza hapa tunamtumia.
Sawa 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 sawa.
Tukisaidia.
Mwachie maiki wa mbele wewe.
Mwachie makia mbele.
Mpe sura ya watu sasa.
Haya.
Nipe zawadi yangu.
Baki na 700.
Hebu nishikie kwanza hii zawadi.
Haya.
Jamani, hello.
Ndio.
Hello.
Okay.
Tunasema aga.
Rudi nyuma kidogo.
Aga.
Kwanza ya
Aya jamani, kwa jina naitwa Switi. Nimepokea zawadi, nafurahi sana kwa zawadi nilopata na mimi namuita mtu wa jamani, mbona mnanistopisha?
hiyo kwa nyuma, msogee tumalize. Pita na tena upya wasikubuguzi.
Twende hapa.
Hebu nishikie zawadi yangu vizuri.
Shika zawadi ya barua, twende.
Ah, nirudi nyuma.
Hapo hapo inatosha, hapo hapo inatosha.
Hello. Jamani guys, yaani nashukuru sana kwa zawadi niliyopata, ni kubwa sana kwangu.
Ndio.
Na mimi napenda kumuita mtu ambaye nimempata kama friend wangu, kumpa zawadi.
Ndio.
Yaani nimepambana sana mpaka kupata zawadi.
Ndio.
Shaka Zulu, come here.
Kibonge, kibonge.
Wewe tulia. Wewe nini?
Haya.
Wewe
We tulia babu, vipi?
Wewe tulia hapo.
Mbona?
maliza.
Haya hapo tunaona vizuri hapo hapo.
Ingiza mkono. Ingiza mkono utoe. Siri yako ingiza.
Mimi
Kisukari mpaka ufe.
jamani, mimi niseme tu asante kwa zawadi yangu, ingawa biskuti leo nimekula kama tatu na asubuhi nilizileta kambini sitaki, lakini mimi mtu wangu kipenzi ila hizi karatasi Lusajo siku kwa makini nazo. Jamani, mimi nimepata mwanaume, karatasi yangu ilikuwa ni karupu. Karupu, naomba uje mbele nikupe zawadi yako. Sina kikubwa ila ni kuoneshana upendo. Karupu ni Mnyakyusa ambaye hapa, huyu ni Mnyakyusa ambaye anapenda usharobalo jamani. Kofia yake ilipotea kambini, tulipata shida sana. Yaani asivyo avai kofia, lakini mimi nikaona ukiachana na kofia nimpe zawadi ya cheni. Yaani kwa sababu mimi nimevaa cheni na nimpe cheni kwa sababu anapenda usharobalo.
Asanteni jamani.
Kwa hiyo ataifungua zawadi yake cheni humo. Ala,
Ifungua tuione, lazima tuione.
humo mbele.
Ah, jamani. Muda wa kwanza nimepita hapa nimeongea, lakini kwa zawadi niseme alhamdulillah jamani, mimi napenda sharobaro jamani. Na nikipata hela haki ya Mungu mimi nakuwa tozi. Yaani Tanzania nzima mimi tozi.
Haya, tozi wa nani?
Hai.
Hai.
Mambo zenu mashabiki zangu.
Aga.
Wakubwa shikamoni. Napenda kwa majina naitwa Tumpe.
Wage.
Ama wewe kama nani wage wage. Nimempata director wangu kipenzi nayempenda kutoka moyoni. Director Eddie.
Nena kwani?
Director Eddie nampenda na najua anachokipenda nini ndani ya moyo wake.
Toa kauli, toa kauli.
Na hii hapa.
Acha peke yake.
Naomba hii kitu anywe peke yake special for you kwa ajili yake. Hii kuna hela humu. Nishamaliza.
Jamani, yaani mimi ni kama niko kwenye mkutano wa serikali. Itifaki izingatiwe. Itifaki ya kinywaji iliyosemwa na muhusika izingatiwe. Sawa? Mimi na zawadi ndogo, sio kubwa sana lakini ndogo. Lakini zawadi yangu hii nimebarikiwa Yani kupata jinsia tofauti na mimi. Zawadi yangu hii nimebarikiwa kupata na ndugu yangu kipenzi kabisa. Napenda kumtambulisha kwa jina lake, anaitwa Tumpe aka Yusra.
Wamepatana.
Sasa kaa vizuri anko, kaa vizuri, kaa wakuone.
Angu kapata angu.
Hapo hapo.
Sasa yani
Tusogee tuone wote.
ukitaka ujumlishe upendo ulivyo, yani vikaratasi vyote vimetolewa lakini havijafanana. Lakini Mungu anajua jinsi gani mimi nampenda anko wangu, ndio maana amenipa kikaratasi ninachofanana na yeye. Yaani wote hapa amekuwa zigizaga, si ndio hivyo?
I love you so much, uncle.
Au uongo? Lakini mimi Mungu amenipa mtu kikaratasi changu ndio kikaratasi cha Tumpe, kikaratasi cha Tumpe ndio kikaratasi changu mimi.
Imetisha hiyo, imetisha hiyo.
Umeona? Kwa hiyo ina maana inamaanisha kwamba mimi na Tumpe tunapendana sana. Mimi na anko wangu.
Sana.
Lakini zawadi yangu mimi kabla sijaitoa niongee maneno machache. Maneno haya yatakuwa na maana kesho. Leo siwezi kuongea chochote, lakini tomorrow yatakuwa yana kitu kikubwa ndani ya maisha yako.
Ndio.
Tumpe, kama kweli unaipenda sanaa,
Jamani msikizeni ndio tumalize.
yani kama kweli unaipenda sanaa mdogo wangu, mpaka yani vikaratasi vimetokea kwamba mimi na wewe, umeelewa kwamba hichi kikaratasi mimi sijapewa mtu mwingine wala hajapewa mtu mwingine, yani mimi na wewe kikaratasi yetu kimeenda sawa kwa sawa. Hii ina maana mimi na wewe tuna damu ya spirit ya kuipenda sanaa. Kitu kimoja tu, iheshimu sanaa, ipende sanaa, ipiganie sanaa vile uwezavyo. Asitokee mtu akakukatisha tamaa hata siku moja.
Amen.
Yes, mimi ijanipa mafanikio, ila huwezi jua kwa sababu hii nyinyi watoto ya jamii ya Gen Z. Gen Z wanaita?
Gen Z.
Gen Z huenda mmebarikiwa kwa sababu dunia iko pana zaidi.
Amen.
Na mimi nakupa baraka zangu.
Thank you.
Kabla Mungu hajakuchukua, kabla hujapata familia, huenda ukawa maarufu duniani.
Thank you and thank you uncle wangu.
Hizo ni baraka kutoka kwa baraka kwa mama. Anko ni mama eh? Kwa mimi kama mama nasema kwamba nambariki, nambariki, nambariki.
Ndio.
Nambariki mwanangu. Naomba nisiongee sana.
Hiyo kwenye padi ni nini hiyo? Uloipita hivi.
Nitoe zawadi. Zawadi yangu bwana, mimi najua watoto wa kike wanapenda nini. Nilikuwa natamani ninunue zawadi kubwa, lakini kulingana na uchumi, niache.
Hiyo nini kwani?
Jamani, kwani vipi?
Kulingana na uchumi achukue atoe mwenyewe ili watu waone. Kulingana na uchumi
Au umependa smart?
siwezi kumpa samaki.
Thank you and uncle.
Anapenda vitu vitamu vitamu.
Haya.
Kuna kitu alikuwa anakitaka, ila namuahidi nitampa kabla wiki hii haijaisha. Kuna kitu alikisema, sitaki kuzungumza, nitakitafuta kama ni Chanika ni wapi nitakipata.
Ahadi ni deni. Kuna mwingine kasema anatuma 5,000 hapa.
Thank you, thank you.
Thank you uncle. Naomba nimpige busu la upendo.
Mwah. Thank you, thank you.
Okay, thank you, thank you guys.
Lusajo maliza tuondoke.
Na itifaki izingatiwe pia.
Director alianzisha amalize.
Na itifaki pia izingatiwe.
Asante sana jamani, mimi naitwa
Watu itapiga atakasirika.
Baya amalize Lusajo basi subiri. Subiri amalize Lusajo, Lusajo maliza.
Atakasirika mzazi.
Ngoja ongea.
Mimi sitamaliza.
Tajiri ongea.
Asante sana kwa watazamaji wetu. Mimi naitwa Lusajo, ni director wa Love Studio. Director mwenzangu katoka hapa. Kimsingi hii inaitwa Secret Friend Gift. Ni zawadi za siri za urafiki. Huu ndio urafiki wa kweli. Kama Love Studio tulichokifanya hapa ni kuonesha upendo wa dhati kutoka katika mioyo yetu. Kwa hiyo sisi hapa tulichokionyesha hapa ni show, tumeshow love. Tumeshow love.
Love.
Tumeshow love.
Love.
From Love Studio.